Inaweza kuwa dakika 10 tu, lakini moyo wako umezama kwa Bwana, akili zako zimezama kwa Bwana na umwachii Mungu. Kama ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 unakuta mtumishi wa Mungu Yakobo anasema sikuachii mpaka umefanya nini? Umenibariki. Usitoke uweponi mwa Bwana bila Mungu kuongea na wewe neno. Mungu anaongea. Mara ya kwanza inaweza kuwa ngumu kusikia sauti ya Mungu kwa sababu akili yako inatakiwa kwanza kutengenezwa, lakini muda sio mrefu Mungu anashuka kuongea na wewe. Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 Mungu anakutana naye na kuongea naye kwa sababu alipata wakati wa kutulia. Unapopata wakati wa kutulia, Mungu anakutana. Yakobo anakutana na Mungu wakati alipata wakati wa kutulia. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtafakari Bwana. Hajasema kuhusu kuomba, kuomba ni sehemu yake, lakini tendo la kumtafakari Bwana unaleta uwepo wa Bwana, unajiungamanisha na nguvu ya Mungu ambayo ni nguvu ya uumbaji katika maisha yako. Lakini Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 anasema nitamwaga roho yangu juu ya kila mwenye mwili. Ina maana katika siku za mwisho ambayo imechukua katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 anasema siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa kila mwenye mwili. Vijana wenu wataota ndoto na wazee wenu, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Maana kwamba kuna nguvu imemwagwa katika uso wa nchi. Roho wa Mungu anatafuta wapi? Anatafuta chombo kilicho tayari kuingia ndani yake ili apumzike humo, na akishapumzika humo, ndugu yangu, maisha yako yanakuwa tofauti. Roho wa Mungu, Biblia kusoma katika kama nilikuwa nasoma kila siku mstari ambao napenda kuutaja kila mara, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 38 ambao unasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa Roho Mtakatifu akaenda huku na kule akitenda mema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Lakini anasema mafuta aliyotiwa Yesu ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya Yesu. Ndio maana Yesu alikuwa anachukua muda kwenda kujificha pembeni. Watu wanasema Yesu anaomba masaa 10, anaomba kufanya nini masaa yote? Usiku mzima alikuwa anakesha wengine usiku mzima. Anakaa na mtafuta. Ngoja nikwambie, ukianza kufanya hivyo Mungu anaanza kuongea na wewe. Kwa hiyo ninakushauri uwe na daftari na kalamu. Unapoanza Mungu anaposhusha neno au somo fulani, na maana kwamba anataka kuongea na watu. Kwa hiyo jifunze kuwa na daftari na kalamu pembeni, kwa sababu Mungu akianza kuongea na wewe, kumbuka kuandika. Na ndivyo utakaanza kutembea na Mungu. Mungu anakupa maagizo straight. Utashangaa umekaa, Yesu Kristo anashuka pembeni yako. Anasema mimi ni Kristo na nina makusudi na wewe. Unachokipitia hapa nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Na utashangaa ile kinakuja moja kwa moja, unakuta uwepo wa Mungu unakusaidia kuweza kufanya kinachotakiwa. Na pokuwa napata shida kujua nini nifundishe watu katika somo kipindi fulani. Hapa sijui Jumapili nitafundisha nini. Lakini napoenda uweponi mwa Bwana napata nguvu na neema inatokea, nashangaa sauti inakuja kuniambia. Naweza kuona mpaka uwepo kabisa wa Mungu unashuka karibu yangu. Na unaniambia mwanangu, kafundishe watu wa kitu hiki. Na kuona kwa uwepo wa Mungu unakupa neema ya kutoka pale ulipo kwenda katika hatua nyingine. Kwa tafuta muda kuwa mtu unayehudhuria ibada na watakatifu. Ibada kwako isiwe ni kitu cha kuuliza. Ibada kwako iwe ni sehemu ambayo huwezi kuikosa, na uwe na maumivu unapokosa ibada. Pale ambapo Mungu amekuruhusu kula chakula, jitahidi uwepo saa zote. Ngoja nikwambie kwa nini. Wana wa Mungu walipokuwa wamejihudhurisha mbele za Bwana, kitabu cha Ayubu, Shetani naye akaja pale. Kuna majira katika kanisa hili, na maana kwamba Mungu kama amekuleta katika mahali hapa, Mungu anaongea na wewe kupitia mahali hapa. Kwa mara nyingi kuna vitu utajifunza katika madhabahu ambao unajifunzia pale, Mungu ataongea na wewe na atakutana nafsi yako, kwa sababu uponyaji mwingine unatoka katika madhabahu. Kwa maana hiyo inabidi kila mara ujitahidi kwa namna yoyote. Kukosa ibada kwako hiyo ni kosa ambalo unajisikia moyo wako unakuumiza, kwa sababu ukikosa ibada kuna kitu unakitoa. Ngoja nikwambie, tunapoongea jioni leo, kwa sababu Bwana ndo ameagiza tuongee hivyo, uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Unapotoka katika ibada unatoka na uwepo wa Bwana. Kwa unapozidi kuhudhuria ibada na kuwepo katika ibada, na maana unatoka na uwepo wa Mungu. Na unapotoka na uwepo wa Mungu, hakuna mwanadamu, hakuna mtu anayekusimama mbele yako, kwa sababu kuna nguvu inayotembea pamoja nawe. Na hakuna tatizo, hakuna ugonjwa, hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza kusumbua, kwa sababu uwepo wa Bwana unakupa nguvu ya kushinda. Lakini ni sehemu mojawapo ya kupata uwepo wa Bwana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka katika ratiba yako kuweza kuhudhuria ibada, kwa sababu kuna nguvu inatokana nayo katika ibada. Neno la Mungu limejaa nguvu kubwa. Neno la Mungu limejaa utukufu mkubwa katika maisha yako. Jifunze katika private time yako kusema kwamba ninataka kumaliza Biblia yote. Unapokula hiki chakula kwa wingi zaidi, ndipo kufanikiwa kwako kunakuwa kwa Zaidi. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Kwa sababu nasema kwa nini? Kuna wakati unaweza kuwa katika nafasi yako umejificha mwenyewe kwa ajili ya maombi. Sauti inayokuja sio ya Mungu. Yesu alikataliwa na sauti ya shetani katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Kwa kuweza kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani ni neno hili. Kama maneno hayajakaa vizuri ndani mwako, unasikia mtu anasema Bwana amesema nikaue ndugu zangu wote. Umeshasikia mtu anasema Mungu aliongea na mimi. Umeshasikia watu wanaongea kama hivyo. Kabwetere kule Uganda akasema kwamba akaamua kuchoma kanisa lote kwa sababu ni sauti ilimtokea usiku, lakini ni sauti ya shetani, sio sauti ya Mungu. Alikuwa ameenda uweponi, lakini hakwenda uweponi mwa Bwana, akaenda uweponi kwa shetani, na shetani anatembea na maroho yake. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya maamuzi magumu. Kuna watu wamefanya makosa hapa, wanasema wanaenda kuacha. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi. Kuna mmoja alikuwa anasema, anatupa hadithi hiyo, alikuwa na kazi Mungu amempa njema, akasema nikasikia sauti ya Mungu kaniambia, acha kazi, nenda kanitumikie. Sio dhambi kuacha kazi kama Bwana amesema, kwa sababu atakufanya ufanye kile kitu. Akaenda akaresign kesho yake. Kuja kugundua sauti iliongea naye sio sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Utawezaje kujua kwamba ni sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani? Maneno ya Mungu yajae kwa wingi ndani mwenu. Yesu Kristo alitufundisha Bwana Yesu akamwambia shetani imeandikwa, akamwambia shetani imeandikwa, akamwambia shetani imeandikwa. Kilichomtoa Yesu katika mtego wa shetani sio sauti. Ile sauti ilikuwa tamu, nitakupa mkate, nitakupa, utageuza, nitakupa miji, nitakupa hiki. Lakini kilichogeuza sauti ya shetani kuwa utukufu ni neno la Mungu. Kwa jitahidi katika ya mambo yote, uweponi mwa Bwana pia kuna hatari. Ukifanya kosa ukashindwa kumkua vizuri, umekaa vizuri katika neno la Mungu. Na ndio maana unapotaka kumtafakari Bwana, jitahidi kupitia katika maneno ya Mungu. Chochote kinachosema nje ya maneno ya Mungu inakuwa ni hatari katika maisha yako. Kwa jitahidi. Kwa tunasema la kwanza, kitu cha msingi ni kwamba tafuta muda wako binafsi. Tunasema muda wako mwenyewe na Mungu. La pili, usikose ibada, kwa sababu Mungu anaongea wakati wa ibada mara zote. Jambo la tatu, siku zote kuwa na kiu na Mungu. Siku zote kuwa na kiu na Mungu. Daudi anasema kama vile yule mnyama wa porini anavyotafuta maji wakati wa jua kali, ndivyo roho yangu inavyomtafuta Bwana. Kama vile yule mnyama wa baharini, kama yule mnyama wa jangwani, wa nyikani anavyotafuta maji, kiu, ndivyo moyo wangu unakuwa na kiu. Kwa tengeneza kiu na Bwana. Anasema heri wenye kiu ya haki, maana hao wataona ufalme wa Mungu ni wao. Lakini anasema pia unapokuwa na kiu na Bwana, Mungu anatokeza. Hakuna namna Mungu anaweza kutokeza mbele zako kama una kiu na Mungu. Kwa tengeneza kiu ya kumtafuta Bwana, kiu ya kumjua Mungu, kumjua sana, mjue sana Mungu, na ndivyo itakavyokuwa kufanikiwa kwako. Mjue sana Mungu, na ndivyo itakavyokuwa kufanikiwa kwako. Mjue sana Mungu, na ndivyo itakavyokuwa kufanikiwa kwako. Kuwa na kiu ya kumjua Mungu, kuwa na hamu ya kujua uweponi mwake. Naenda kutumia tena maandishi, soma katika maandiko tena kile kitabu ambacho tunasema kikubwa cha Mwanzo. Musa alipokuwa anamwambia Mungu katika sura ya 14 kwamba Mungu akasema usipoenda na uso wangu, katafakari tena, katafakari, tafuta kumjua sana Mungu. Anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema aombaye atapewa, abishaye atafunguliwa, atafutaye ataona. Tafuta, tafuta mpaka utamwona Mungu. Ukimwona Mungu maisha yako yamekamilika. Unaweza kuishi miaka 10 duniani lakini ukafanya mambo makubwa ambayo hakuna mtu aliyekufanya. Unaweza kuishi miaka 2 duniani lakini ukafanya mambo makubwa hakuna mtu aliyefanya. Yesu Kristo Bwana wetu aliweza kufanya miujiza na maajabu mpaka leo tunamwona, tunamwabudu ni kwa sababu ya miaka 3. Kwa haijalishi miaka yako imekwenda wapi huko nyuma, leo unapoamua kwenda uweponi mwa Bwana, kuna nguvu itatembea ndani mwako. Mungu atakompensate na kurejesha miaka yako na kukupa neema ambayo itakuinua katika hatua yako kwenda hatua nyingine ya utukufu zaidi. Jambo la nne, kuwa na utaratibu wa maombi. Kuwa na utaratibu wa maombi katika maisha yako. Jifunze kuwa na majira ya maombi. Ukishaamua kwenda katika maombi, uwe na utaratibu. Jitahidi unapoingia katika maombi usikurupuke. Usilete matatizo yako kabla ya kuanza kumtafuta Bwana kwanza. Hakikisha uwepo wa Bwana uko pamoja nawe ndio uweze kutilia maombi yako. Ngoja nikwambie, kama ingekuwa tunavyoomba katika dunia hii ndio imeandikwa katika, ndio walivyoomba watu wa Biblia hii, basi vitabu vingekuwa hivi. Yaani ingekuwa mavolume watu wanavyoomba. Kwa hiyo inawezekana kumbe ukiwa uweponi mwa Bwana ukatamka neno moja tu, Baba, kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya biashara hii, kwa ajili ya kitu hiki, naomba unisaidie. Mungu akajibu ndio, umemaliza. Struggle is over. Lakini kama jambo halijatokea, jitahidi kuendelea kung'ang'ania. Usiwe mtu ambaye unaachia mambo katikati na kusema baba nakushukuru imekuwa, wakati haijawa.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Luka 18 anasema imewapasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Luka sura 18 mstari wa kwanza anasema kwa maana imewapasa kumwomba Mungu na wala msikate tamaa. Mpaka jambo limetokea, achia mlima wa maombi. Kama jambo halijatokea, maana yake Mungu anataka ujifunze zaidi, ingia ndani zaidi mpaka kimepatikana, na Mungu atajibu kwa wakati wake. Jambo la tano, jifunze kuwa na ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. Mfanye Roho Mtakatifu mpenzi wako. Mfanye Roho Mtakatifu mpenzi wako. Kama bado hujajazwa kwa lugha, kama hujaanza kunena kwa lugha bado, kama hujaanza kunena kwa lugha bado, tafuta kunena kwa lugha. Mwambie Baba, nahitaji kunena kwa lugha, nahitaji kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna wakati unapoomba nguvu zako zinaisha. Kuna mtu unapitia katika vita, unasema sasa nitaomba nini? Unakosa hata cha kuomba. Kwa hiyo tafuta ujazo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini sikutishe, kunena kwa lugha ni ishara tu, lakini kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni hatua moja ya kwanza. Mungu atakapokupa neema vitakuja vyenyewe. Kwa hiyo tafuta sana kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tembea na Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, watu wanashindwa kuelewa. Wanadhani kwamba Roho Mtakatifu ni manuva manuva. Bwana asema, hakika Bwana amesema leo nani? Mpaka mtu ainuke, apige kelele, ainuke, asipige sarakasi tano ndio anasema Bwana amesema. Ndani yako wewe Mungu alikuumba na Roho. Yesu akawavuvia wanafunzi wake Roho Mtakatifu. Unapookoka Mungu anakupa uvuvio wa Roho Mtakatifu, sio nguvu ya kuhubiri Injili. Unapata Roho Mtakatifu kwanza, kwa sababu kujazwa kwa Roho Mtakatifu inakupa nguvu ya kuhubiri Injili kwa nguvu. Lakini kupokea Roho Mtakatifu ni kipawa ambacho unapokea baada tu ya kumpokea Yesu Kristo na kuingia ndani mwako. Tayari ile nafsi yako inakuwa imetengenezwa na Mungu. Mungu aliumba nafsi ndani yako. Kwa hiyo nafsi yako inakuwa inaongea na wewe kwa sababu Mungu anakuwa ndani yako. Anasema mtakapompokea utanifungulia mlango nami nitaingia ndani yako. Nami tutakaa mimi Baba na Roho Mtakatifu. Anasema je, hamjui kwamba nyinyi hii miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo ina maana ndani yako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ila unatakiwa umtambue yuko wapi. Kwa hiyo tengeneza mahusiano ya karibu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tengeneza mahusiano karibu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza, atakufundisha, atakwambia hiki usifanye, hiki kiache, hiki nenda, na uwe mwaminifu kumtii. Uwe mwaminifu kumtii. Kitakachokufanya kujua vizuri kama ni Roho Mtakatifu au ni roho yako mwenyewe ni hapo. Chochote Roho wa Mungu akikuelekeza kitakuwa sawa sawa na maandiko. Hakuna Biblia mpya. Huu ndio msimamo wetu, huu ndio msala wetu, huu ndio msimamo unatakiwa. Chochote kinyume cha maneno haya sio cha Mungu. Jambo la sita, siku zote omba Mungu akuonyeshe njia. Siku zote omba Mungu akuonyeshe njia. Usihangaike, Mungu ni baba yako. Tengeneza urafiki na Mungu. Mungu hajakutengeneza wewe kama kitu kingine chochote, anataka kuwa na mahusiano ya karibu sana na wewe. Mungu anatamani kuongea na wewe kila saa, anatamani kukuelekeza kila saa, anatamani kukupa neema kila saa. Lakini ni wewe kazi yako kujenga mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa tengeneza mahusiano ya karibu na Mungu kwa kumwambia mambo yako yote, usiwe na kitu unachokificha. Na kwa maana hiyo, ina maana kwamba maisha yako yanakuwa ni maisha yaliyojificha sana, kwa sababu watu wa dunia hawatakuelewa. Na hawatakuelewa kwa sababu mambo yako mengi huendi kama dunia inapokwenda. Wenzako wakiambiwa kwamba corona imevamia, wewe unatafuta uwepo wa Mungu. Sijasema usishirikiane na watu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hata Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, hata nikinena kwa lugha kama malaika, kama sina upendo ni kazi bure. Hata nikafanya miujiza na kuwa na uwepo wa Mungu, kama sina upendo ni kazi bure. Upendo uko kwa ajili yako. Lazima unaishi katika jamii, lakini uwe makini na mdomo wako. Uwepo wa Mungu unaweza kuondoka kwa neno lako moja tu, bwana tutakufa wote na corona. Wote tutakufa ndugu yangu. Wapi pameandikwa? Kataa kufa na corona. Sio lazima ujibosi mbele za watu, moyoni mwako usiongee basi. Kataa ili usipate vita visivyokuwa na maana. Kataa moyoni mwako basi, sitakufa na ugonjwa, uwe corona, uwe ukimwi, uwe ugonjwa wote, sitakufa na ugonjwa. Kwa maana Yesu alitupa uzima, na uzima wetu ni wa milele. Na huo uzima kuna chemchemi za maji inabubujika, na unapokuwa uweponi mwake ni kwamba hata magonjwa yanaondoka, kwa sababu uponyaji wa Mungu unakuwa juu yako kila mara katika uwepo wa Mungu. Kwa jitahidi kuwepo uweponi mwa Mungu. Unapotembea uweponi mwa Mungu, kufa kwako utakufa wakati miaka yako imekwenda sana.
Utatimiliza uzee wako sio katika ujinga, utatimiza uzee wako ukiwa na mali na utajiri na umeshibishwa na Bwana, kwa sababu ni Mungu atupaye kushiba, ni Mungu atupaye kutajirishwa. Ndio maana nikwambia kwamba kuna tofauti injili na ubiri leo na injili ya motivational speaking. Injili ya motivation nakwambia ujisaidie, ufanye kazi kwa bidii, ufanye kitu fulani, lakini naomba nikwambie mambo ni mazuri, lakini hayajawasaidia watu wengi. Katika imani tulionayo, uweponi mwa Bwana kuna nguvu. Anasema katika njia hiyo watakuwa, katika Isaya, kitabu cha Isaya, wajinga watatembea katika njia hiyo lakini hawataanguka. Wapumbavu watapita katika njia hiyo lakini hawataanguka. Hata vipofu watapita lakini watakuwa wanaona, kwa sababu kuna mkono wa Bwana. Unapotembea na Bwana, kama Bwana amekupa neema ya uso wake kuwa pamoja na wewe, ndugu yangu, haijalishi kinachotokea katika ulimwengu huu, unatembea kama mtu ambaye una mamlaka ya tofauti, level yako ni ya tofauti sana. Kama Mungu atakupa neema ukaelewa neno jioni leo, basi naona maisha yako yakibadilika kwenda kwenye kiwango kingine. Kama utaamua kutii na kusikia sauti ya Mungu inaongea na wewe jioni leo na kufanya mambo sita niliyokuambia na kuyazingatia kwa bidii, naona maisha yako yakiingia kiwango kingine. Na Mungu ambaye amenituma jioni leo niongee na wewe, ninajua atakuwa anaongea na nafsi yako, sio hapa tu, ataendelea kuongea mara kwa mara, neno hili itaendelea kupiga kelele katika moyo wako, kwa maana Mungu anataka kubadilisha viwango vyako vya maisha. Lakini hakuna namna unaweza kubadilika viwango bila kupata uwepo wa Mungu. Kama ni jambo la kulia usiku na mchana, ni uwepo wa Mungu. Tusimame katika jina la Yesu Kristo hai. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kila mkono wa adui ambao umeelekeza katika maisha yangu katika mwaka huu, ninaamuru mkono wa adui kauka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba jioni leo, nionyeshe njia yako. E Bwana, ninaomba unionyeshe njia yako, kwa sababu kuna njia ambayo Bwana tunadhani ni nzuri, lakini mwisho wake ni uharibifu. Lakini kuna njia ambayo ni yako Bwana, ambayo inatupeleka kwenye uzima. Baba, jioni leo naomba unionyeshe njia yako katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba jioni leo malaika wa mipenyo wazunguke kambi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba jioni leo malaika wa mipenyo wazunguke kambi yangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninakusihi malaika wa mipenyo wazunguke nyumba yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninawalaani na kuangamiza malaika yeyote wa shetani anayetembea katika njia yangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Malaika yeyote wa shetani anayejitembeza katika nyumba yangu, Baba, ninaomba katika jina la Yesu, moto wa Mungu umwangamize jioni leo. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, malaika wa mipenyo, malaika wa mipenyo wazunguke kambi yangu katika jina la Yesu. Malaika wa mipenyo wazunguke kambi yangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Nguvu ya Mungu aliye hai ya miujiza, ishara na maajabu, funika maisha yangu jioni leo katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba nguvu ya ishara, miujiza na maajabu itembee nami katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba nguvu ya ishara, nguvu ya miujiza na nguvu ya maajabu itembee nami katika jina la Yesu Kristo aliye. Katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kila mpango, kila mkakati wa wale wanaoharibu maisha ninaamuru kufa katika jina la Yesu. Baba, kila mpango, kila mkakati wa wale wanaoharibu maisha ninaamuru kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, katika damu yangu, naomba damu yangu ipokee nguvu ya kukataa kila mshale wa mauti kwa jina la Yesu. Baba, ninakataa mshale wa mauti katika jina la Yesu. Baba, ninakataa mshale wa ugonjwa katika jina la Yesu. Kila mishale mwilini mwangu, kamata moto sasa, kufa kwa jina la Yesu. Kila mishale mwilini mwangu ninakuamuru ng'oka, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Katika jina la Yesu Kristo aliye. Damu yangu, kataa, kataa kila mshale wa mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika